Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na unaona ugumu au ugumu kuwa mama, yaani kuna ugumu tofauti,
Hapana. Yaani nilichokigundua Imelda kwenye maisha, kama Yesu Kristo mwenyewe, sisi kwa Wakristo, aliteswa msalabani, alipitia mateso, alishawishiwa na shetani mwenyewe. Who am I? Maisha yana mapito mengi, yana ups and downs, ha? Mapito yake ni mengi mno, lakini kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie kuweza kuvumilia yote. Kuweza kuvumilia yote na kuyapokea, na atupe starehe na amani wakati wa mapito yote. Kikubwa ni hiyo kupata amani. Unajua hii inapita, lakini Mungu anipe amani. Nikipita hii najua kuna neema huko mbele. Kwa hiyo yani sioni kwamba kulea ni of course ukifikiria sana unaweza ukachanganyikiwa. Huo ndio uhalisia. Lakini lazima uione ile kama neema, kama baraka. Kwa sababu wako, mimi nilikuwa naongea na daktari wangu, kwa siku anaweza kuona watu 20 mpaka 30 wanaotafuta uzao, wanaotafuta watoto. Sasa Mungu akikupa hiyo baraka na neema pamoja na changamoto zake nyingi, ulishaambiwa kwenye Biblia utazaa kwa uchungu, ulishatahadharishwa. Kwa hivyo unapata tu kusema hapana, hii ni angalau Mungu ameona ninaweza kuhimili hivi vishindo na amenipa baraka hii.
na ukuwa unachukia kuona picha yako kipindi cha ujauzito, mara amevimba mdomo, mara amevimba pua, mara amenenepa, mara miguu.
Mara hivi sijui rangi inabadilika. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda watu waone uhalisia. Ndio maana siku ningeweza kujificha, si wako watu wanajificha.
Ni kweli.
Lakini mimi nataka, kwa sababu kwanza namwamini Mungu kwamba atanilinda mimi na kizazi changu na uzao wangu na mimba yangu. Nilikuwa nishaweka mbele ya Mungu, yani nilishamkabidhi Mungu kwenye madhabahu yake matakatifu. Lakini pia nitaka watu wajue kwamba huu ndio uhalisia wangu. Kwa hiyo watu walikuwa na post vile, nilikuwa na watu wengine wana post, mimi nilikuwa nachukulia kawaida, nikasema sasa wana post, lakini mimi namshukuru Mungu amenipa zawadi ya nimeshika mimba na mimba imekaa tumboni mwangu salama na mtoto amezaliwa. Kwa sababu unaweza ukashika mimba mtoto akazaliwa sio vile ulivyotarajia, lakini nimeshika mimba, nimebeba mimba, mtoto amezaliwa vizuri, anaendelea vizuri. Why would I mind mtu kupost si umevimba? Jamani, ndio sehemu. Ndio sehemu. Wengine mashallah wanajaliwa na kwa vizuri. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Kwa kila hali inabidi ukubali Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefocus zaidi kwamba Mungu amenipa hii zawadi.
Kabisa.
Wote waone kwa hali zote ambazo niko nazo, lakini mimi najua Mungu kitu ambacho nimekibeba ni cha thamani.
Cha thamani.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.